ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران. اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم بذلك. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile nawahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan. Ahibba wa ahbaba rasulillah, alyawm sanatahaddathu anil adli wal insaf. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia kunako uadilifu na insaf. Maneno haya ni maneno ambayo hayaachani. Kama ingekuwa ni binadamu tunasema ni mtu na ndugu yake. Yaani ni maneno ambayo yanafanana, ni maneno ambayo yanaendana, kwamba nini maana ya al-adilu na nini maana ya al-insaf, kabla ya kuona umuhimu wake na jinsi Qur'ani ilivyohimiza maneno haya kuwa na uadilifu na kuwa na insaf. Kadhalika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Al-adilu, wanachuoni mbalimbali wametoa taarifu mbalimbali, lakini kulingana na muda tuangalie zile ambazo ni muhimu zaidi. Miongoni mwa taarifu ya al-adilu lughatan, anasema yadullu ala al-istiwa'i, ni kitu ambacho kinaonyesha juu ya kuwa sawa. Wa huwa khilafu lijauri, nayo ni kinyume na ujeuri. Kwa maana mtu anapokuwa katika uadilifu anakuwa ameacha sehemu ambayo ni ya dhulma, sehemu ambayo ni ya kufanya ujeuri. Lakini wengine wakatafsiri wakasema katika maana ya al-adilu i'ta'u kulli ahadin ma yastahiquhu, ni kumpa kila mmoja haki yake. Yani kila mtu au kila kitu ukipe haki yake. Huu ndio uadilifu. Manake kutokutoa haki za watu, kutokutoa haki za wengine, manake ni kuwadhulumu. Kwa hiyo Muislamu akifahamu maana hii ya kuelewa kwamba al-adilu, uadilifu ni kutoa haki, ni kutenda haki kwa kila mtu, kwa kila yoyote, kwa sababu hakuna binadamu, hakuna hata mnyama, hata mimea ina haki. Basi yatakikana kufahamu haki yake ni ipi, ili uweze kuitenda, ili uweze kuifanya. Lakini pia wakasema katika maana ya al-insaf, insafu ni neno la Kiarabu ambalo inatokana na nisfu, kwamba haqiqatul insaf i'ta'u nisfi, Uhakika wa insaf ni kukipa kitu nusu, au ni kufanya kama alivyosema Araghibu, al-insafu huwa muqabalatu min al-khairi bil khairi wa min asharri bi sharri bima yuwazihi, kwamba insafu ni kufanya muqabala kati ya khairi na khairi, shari na shari, kutokana na kipimo na mizani ambayo unaweza ukaitumia. Tunapozungumzia insaf, manake tunakusudia hasa kutoa hukumu za watu mbalimbali. Usipokuwa na insaf katika kuweka kwenye mizania kwamba mema ya mtu ni haya, mabaya ya mtu ni haya, alafu kisha ukatafuta hukumu ya kuweza kumpa mtu huyu ni hukumu gani, bila kujali huyo mtu ni Muislamu, sio Muislamu, ni mtu wa namna gani, lakini inatakiwa kutenda uadilifu, inatakiwa kutenda insaf, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tabia zao hazijaachana sana na inzi, kwa sababu inzi yeye hutafuta mahala pachafu, yeye anatafuta uchafu tu uko wapi, hatafuti uzuri uko wapi. Kwa hiyo Uislamu umetutaka sisi tusiangalie upande mmoja tu, lazima tuangalie na upande mwingine. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya ya 8, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah shuhadaa bilqist, enyi ambao mmeamini, mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kunu qawamina, kuweni ni wenye kusimamia. Kunu qawamina, kuweni ni wenye kusimamia haki, kuweni ni wenye kusimamia uadilifu. Lillah, iwe ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya kutaka sifa. Kunu qawamina lillah shuhadaa bilqisti, hali ya kuwa ni wenye kushuhudilia uadilifu. Msishuhudilie, msiwe mashuhuda wa batil. Mnapotakiwa kutoa ushahidi, mtoe ushahidi ambao ni sahihi, ushahidi ambao ni wa kweli, bila kujali yule unayemtolea ushahidi ni nafsi yako mwenyewe, ni ndugu yako, ni baba yako, ni mama yako, ni rafiki yako, ni jamaa yako, bali unatakiwa kusimamia uadilifu. Hata yule ambaye ni adui yako. Akasema Allah, akaendelea, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Ubaya wa mtu usiwapelekee ninyi nao mkawa ni watu wabaya, mkawadhulumu kwa sababu ya ubaya wao, na ninyi mkawa ni wabaya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa, fanyeni uadilifu, kwani uadilifu ndio kuwa karibu sana na uchamungu. Wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kusimamia uadilifu inahitaji kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, inahitaji kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayo habari ya yale yote mnayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anayo habari ya yote ambayo mnayafanya. Msifikiri kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayajui, Mwenyezi Mungu hana habari nayo. Kuweni waadilifu, kuweni na insaf.
Hata kama mtu ni adui yako, aliwahi kukutukana, aliwahi kukudhulumu, aliwahi kukufanyia kadha, lakini inapofika mahala unatakiwa kumtendea haki na unatakiwa kumhukumu, basi muhukumu kwa uadilifu. Usisukumwe, usifanywe na yale aliyokufanyia na wewe ukaacha kumpa haki yake, ukaacha kumhudumia inavyopaswa kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya hikdi, kwa sababu ya mafundo yaliyoko kwenye moyo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataka hili jambo. Angalia hadithi ambayo ameipokea Anas radhiallahu anhu, anasema ahadat ba'du azwaji nabii sallallahu alayhi wasallama ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alitoa zawadi mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ta'aman fil qis'a, chakula ambacho kilikuwa kwenye sahani, lakini kilipofika kwenye nyumba ya Aisha, fadarabat Aisha tu biyadiha, Aisha akakipiga kile chakula kwa mkono wake. Faalqat ma fiha, akadondosha, vikadondoka vile ambavyo vilikuwa ndani ya sahani. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia ta'aman bi ta'amin wa inaan bi ina'in, chakula kwa chakula, chombo kwa chombo. Manake lazima haya uliyoyafanya ni kwa sababu ya wivu wako, tunakuachia wivu wako, lakini hichi chombo cha mtu ambacho umekivunja hichi utakilipa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba alikuwa anampenda sana Aisha, ni kipenzi chake, na wanawake wote waliafikiana kwamba Mtume anampenda zaidi Aisha. Hata alipougua Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni kawaida kuduru katika nyumba zote, lakini walifika mahala wakasema, kwa nini tuwe tunamtesa mtu anaumwa, abakie kuugulia kwenye nyumba moja? Wakajadili ni wapi ambapo tunaweza tukamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakasema ni kwa Aisha, kwa sababu wakati mwingine alikuwa akiuliza, zamu yangu ni lini kwa Aisha? Nitafika lini kwa Aisha? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na kwamba anampenda, lakini akamwambia hili utalipa. Hakusukumwa, hakufanywa na mapenzi ya kumpenda mtu wake, mke wake, kwamba hata lile alilolifanya ambalo ni haki ya mwingine asiitoe kwa sababu anampenda. Hichi ni chombo tu ambacho kimevunjika. Vipi leo kwa wanandoa ambao amempenda mke fulani, basi mwingine hapewi siku zake kawaida, ananyimwa siku zake, huyu anapewa zaidi ya siku kwa sababu moyo wako ndio umempenda zaidi. Ndugu yangu, hujasimamia uadilifu. Unapaswa kuwa mwadilifu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika ninyi mna kiigizo kizuri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kila nyanja za kimaisha. Mtume alishatuonyesha mfano. Kwa hiyo yakupasa, yatupasa mimi na wewe tuwe ni waadilifu wa kutenda haki kwa wengine, tuwe na insafu katika kuwatendea watu uadilifu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Thumma alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba, kwa ajili ya maudhui hii ni pana na muda hauturuhusu sana, tunaenda kwa ikhtisari katika kaida muhimu sana min qawaidi ahli sunna wal jamaa, katika kaida ambayo ni muhimu ya ahli sunna wal jamaa fil insafi, katika kufanya insafi, katika watu kusimamia uadilifu, ni kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika mujaladi wake wa 28 ukurasa wa 209, anasema Liyulama, na ijulikane, anna almu'mina, ya kwamba mu'min tajibu muwalatuhu, ni wajibu kumpenda mu'min. Wa indhalamaka wa atada alaika, hata kama atakudhulumu, hata kama atakudhulumu, bali bado unatakiwa umpende na umnusuru pale panapohitajika kumnusuru. Huyu ni mu'min. Hata kama amepetuka mipaka kwako wewe, alikufanyia dhulma, bado unatakiwa wewe umnusuru na bado unatakiwa umpende. Akasema wal kafira, na mtu ambaye ni kafir, tajibu muadatuhu, ni wajibu kumfanyia uadui. Wa in a'taka wa ahsana ilaika, hata kama atakupa kitu na akakufanyia ihsani, bado muadatu utabakia tu, bado wa albaraa itabakia kwake, kwa sababu amekosa imani. Akasema fa inna Allaha ta'ala ba'atha ar-rusula, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume, wa anzala al-kutuba, na ameteremsha vitabu, liyakuna dinu kulluhu lillah, ili dini yote iwe ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyakuna lihubbu liauliyaihi, na ili iwe upendo ni wa kuwapenda mawalii vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walbughdu liaadaihi, na chuki kwa wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo litabakia hata kama utampa haki yake, utamtendea haki yake, lakini hili la ukafiri wake litabaki milele, halitaondoka, labda aingie katika Uislamu. Sheikh akaendelea akasema, wa idha jtamaa fi rajuli alwahid, na pindi panapokusanyika kwa mtu mmoja, yani mtu mmoja pakakusanyika mambo khairun wa sharrun, ana kheri na ana shari, wa fujurun wa ta'atun wa maasiyatun, ana maovu, fujuru na taa na maasia anayafanya, wa bid'atun wa sunna, na anafanya bid'a na sunna. Maneno haya ni sharti. Pakikusanyika kwa mtu mmoja, nini tufanye? Ni maneno gani ambayo ni kaida ya ahlu sunna wal jamaa, ambapo leo wengi anapokosea mtu wanamtema mazima na kumtoa katika duara mazima, lakini anasema lazima mtu anapokusanyikiwa na mambo yote mawili, akasema istahaqa almuwalatu wa thawabu, mtu huyo atasahiki kunusuriwa na kusaidiwa na kupendwa na kulipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqadri ma fihi min alkhairi, kwa kulingana na kiasi alichonacho katika khairi alionayo. Angalia maneno yenye uadilifu ya watu wa sunna, kwamba mtu huyo anastahiki vitu hivi. Kwa sababu gani? Ana kheri, anatoa, huenda anaswali, anafunga, amehiji, amefanya toa mbalimbali zipo anazo, ametoa sadaka mbalimbali, lakini kakosea, kafanya uovu. Anasema istahaqa almuwalatu, bado anastahiki mapenzi yetu sisi na nusura yetu sisi. Lakini akasema wastahaqa almuadatu waliqabu bihasabi ma fihi mina sharri, na anastahiki vile vile kwa sababu anayo yale mabaya, tutamfanyia uadui kwa kiasi kulingana na kile ambacho amekifanya ambacho sio sahihi, kile ambacho ni uasi, kile ambacho ni fujur, kile ambacho ni cha bid'a, tutaamiliana naye kwa kumpiga vita kwenye hilo analolifanya, lakini anastahiki pia adhabu. Akasema kwa mfano, falau ataina biliswi faqirin, lau kama tumeletewa au tumempata mwizi ambaye ni fukara, Ameiba na taratibu zote, masharti yote yametimia kwake yeye. Madha nafalu bihi, tutafanya nini kwa huyu mwizi ambaye pamestahiki kwake yeye, ana kheri alizozifanya, ana Uislamu wake, lakini kafanya hili la kuiba. Nini tufanye sisi upande wetu Waislamu? Tunamfanyaje huyu? Akasema naqta'u yadahu, tutakata mkono wake, kwa sababu ndio anachostahiki kutokana na kosa lake alilofanya. Wanuutihi lihajatihi min baitil mali, na tutampa chochote kulingana na haja yake kwamba ni fakiri, tutampa katika baitul mali kwamba hii chukua ukale. Kwa hiyo hapa tumeamiliana naye kwa muamala mzuri wa kumnusuru, wa kumpenda kwa hichi ambacho anacho amebakisha katika Uislamu, ana imani. Ndio maana siku moja aliletwa sahaba mmoja, Mtume alishamwadhibu sana, akawa amelewa, akapigwa. Mtume akaamrisha akasema, idribuhu, mpigeni. Abu Huraira akasema, faminna daribu biyadihi, miongoni mwetu wanapiga kwa mkono, mwingine anapiga kwa kiatu, mwingine anapiga na nguo. Baada ya kumalizika zoezi hilo, baadhi ya watu wakawa wanamwambia akhzaka Allah, Mungu akufedheheshe wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza akasema, la taqulu hakadha, la tu'inu alayhi shaytan, msimwambie ndugu yenu hivyo, msimsaidie sheitani asije akavunjika moyo huyu ndugu yenu akaona sina haja ya mimi kuendelea kuwa Muislamu, wacha niendelee kusaga pombe na mengineyo niendelee kufanya, mtakuwa mmemsaidia sheitani kumchukua. Na katika riwaya nyingine asema Umar ibn Khattab alisema, Allahumma la'anuhu, ewe Mwenyezi Mungu mlaani huyu mtu, ni vipi analetwa kila mara amekunywa pombe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tal'anuhu, msimlaani, kwani mimi sijui kwake yeye, illa annahu yuhibbu Allaha wa rasula, isipokuwa mtu huyu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hajafikia daraja ya kwamba amefanya jambo la kutolewa kwenye Uislamu mpaka aanze kuombewa laana kwamba apotelee mbali, aondoke kwenye rehema za Allah. Hajafikia kiwango hicho. Ni wangapi leo katika familia zetu, ni wangapi leo katika watoto wetu ambao wanapokosea tunawafukuza na kuwatoa kwenye majumba kana kwamba wamepoteza Uislamu wote. Inawezekana kosa alolifanya ni moja, lakini ukampiga mazima kwamba sikutaki. Ukamfukuza mke kwa kosa moja alilolifanya, hujataka kuangalia haya mengine yote mazuri aliyowahi kuyafanya au ambayo anakufanyia. Iko wapi inswafu? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaamiliana na watu bora katika karne bora, ni maswahaba wameyafanya haya makosa na ni wanadamu, lakini bado akazuia akasema bado huyu ana upande wake wa kheri. Tumesha hukumu apigwe bakora, amepigwa kipigo cha mwizi, tumesha cha kunywa pombe. Kwa nini tena muendelee kumlaani? Kwa nini muendelee kumlaani? Mnataka muachie shetani amchukue ndugu yenu? Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, ukitaka kujua mwenzako aliyopewa mtihani, wanasema dai nafsaka makanahu, hembu na wewe iweke nafsi yako kwenye sehemu yake mwenzako ambaye amejaribiwa. Lau ingekuwa ni wewe, ungetaka waamiliwe kwa muamala upi? Muamala ambao ungeupenda kuamiliwa, basi na wewe muamilie, ufanye muamala na huyu mwenzako ambaye amekosea na kumuombea dua, Mwenyezi Mungu amuongoze, badala ya kumuombea laana, badala ya kumuombea angamie, sababu hakuna anayejua mwisho. Ndugu yangu Muislamu, huu ndio muamala na huu ndio uadilifu na hii ndio insaf ambayo inatakiwa kwa mtu wa sunna, kwa mtu ambaye ni Muislamu awe ni mwadilifu. Kwa kumalizia maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yake, la yuqimu Allahu tabaraka wa ta'ala ad-dawlata li'adilata, Mwenyezi Mungu huisimamia dola ambayo inafanya uadilifu, wa in kanat kafiratan, hata kama dola hiyo ni dola ya kikafiri, dola hiyo sio dola ya Kiislamu. Wala yuqimu ad-dawlata aljaira ad-dhalima wa in kanat muslima, Mwenyezi Mungu haisimamishi dola ambayo ni yenye kufanya ujeuri, ambayo ni yenye kufanya dhulma, hata kama dola hiyo ni dola ya Kiislamu. Akasema tadumu ad-dunya ma'al adli wal kufri, dunia inaweza ikadumu pamoja na uadilifu ukiwepo na uadilifu ukiwepo, yani ukafiri ukawepo na uadilifu ukawepo, dunia inaweza ikadumu. Wala tadumu dunia maa dhulumi wal islam, haiwezi kadumu dunia pamoja na Uislamu na dhuluma. Yani wewe hata kama ukawa ni Muislamu lakini unafanya dhuluma, tegemea kupotezwa. Je, nyumba zetu ambazo zinafanya dhuluma, mume anamdhulumu mke wake na mke anamdhulumu mume wake, Uislamu wako sio ishu. Ishu wewe ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu anaweza kuiteketeza nyumba hiyo kwa sababu ya dhuluma inayofanyika, kutokutoa haki za wengine, kutokutenda haki za wengine. Uislamu wako utaachwa pale, lakini hauwezi ukadumu. Ndoa haiwezi kadumu. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tunajua madhaifu yetu. Tuangalie kufanya uadilifu na tutoke katika dunia tukiwa ni watu waadilifu. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.